Mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Nalitukuza jina lako kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neema na kibali chako tena wakati huu tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, na kuomba utawale ukaponye kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Pastor Josephine Kihoza, nafurahi sana kukukaribisha tena. Hii ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia nasi tutaifurahia na kuishangilia. Huu ni wakati ambao naamini ya kwamba unanitazama, huenda ukiwa ofisini au unanitazama au kunisikiliza ukiwa kwenye gari lako au ukiwa nyumbani kwako. Mungu akubariki sana sana kwa kutembelea chaneli yetu. Leo nina kichwa cha somo kinachosema umeshakusudiwa kushinda. Umeshakusudiwa kushinda. Ni muhimu sana kuelewa hili. Kama mtu ambaye unanitazama umeokoka, ni muhimu sana kuelewa kwamba uko hapa duniani lakini umeshakusudiwa kushinda. Na kama bado hujaokoka, na kutia moyo na ninakuhakikishia kwamba na ninakukaribisha, unaweza kuokoka hata sasa. Kwa hiyo hujachelewa, kwa sababu ushindi upo kwa ajili yako pia. Vinginevyo, usipojua hili ya kwamba umekusudiwa na Mungu ushinde, unaweza ukajikuta unapigana na maadui usiowaweza. Labda mtu mwingine nikisema adui anaweza kafikiri labda sijui adui inamaanisha ya kitu gani, inamaanisha kuna vitu vingi sana vinavyotupinga na kila kitu kinachokupinga hicho ni adui yako. Inawezekana kuna kitu ambacho kinasababisha labda usifanikiwe kwenye masomo, kuna kitu kinasababisha usifanikiwe kwenye biashara, kuna kitu ambacho kinasababisha maisha yako ya wokovu yasiwe vile ambavyo Mungu anataka au ambavyo wewe pia ungetaka. Kwa hiyo vitu vyote hivyo, aina mbalimbali ya vizuizi naamua kuviita kama maadui. Na kwa sababu vinaweza vikawa vya aina mbalimbali na vinaweza vikawa vya idadi au na nguvu mbalimbali au nguvu tofauti tofauti. Ndio maana ni muhimu sana kujua hili ambalo tunaenda kushirikiana wakati huu, ya kwamba tayari umekusudiwa kushinda. Haijalishi kwamba adui zako ni wengi kiasi gani, haijalishi ya kwamba wana nguvu kubwa kiasi gani, haijalishi ya kwamba unavyopigana navyo unaviona au hauvioni, lakini cha kujua ambacho ni cha muhimu ni kwamba umekusudiwa kushinda. Ngoja nikupe mfano. Labda umeambiwa kwa mfano, umeambiwa nenda uwanjani na ni uwanja wa mashindano, lakini anayekupa maelekezo ya wewe nenda uwanjani ni mwenye mamlaka juu ya yale mashindano. Anakwambia nenda uwanjani, ukashindane, uingie miongoni mwa wanaoshindana, wanaopambana kwa ajili ya kushinda. Lakini nenda na hii tuzo tayari, ambaye anashinda yale mashindano ambayo nakutuma atapata hii tuzo. Na wewe sasa nakupa hii tuzo in advance. Yaani nakupa hii tuzo kabla hujaingia uwanja wa mashindano. Kwa hiyo hii tuzo wewe utaitunza, lakini uta pretend kama umeingia uwanjani, utajifanya kama vile umeingia uwanjani ushindane, lakini tayari una tuzo. Na wale wengine ambao watakuwa wanataka wakupinge, watakuwa wanataka wakushinde wakijua watapata tuzo fulani ambayo tayari nimeshakupa wewe. Sasa unapofika pale uwanjani, kuna watu wengine nafikiri mnafahamu haya mashindano ya watu wenye wameleka au boxing, vitu vyovyote, au labda kwenye uwanja wa mbio, wa kukimbia mbio ili ya kwamba ushinde. Sasa unaambiwa kwamba tayari umepewa, kila atakayetaka kushindana na wewe, chukua ni boxing, kila atakayetaka kukupiga, kila atakayetaka kukushinda ili yeye awe mshindi, huyo mimi nitadili naye, hatafanikiwa kukushinda. Ili ya kwamba wewe ubaki kuwa na ushindi ambao tayari nimekupa. Hii tuzo ambayo nimekupa tayari ni ushindi. Ni ushindi kwa nini? Kwa sababu umekuja kwangu kabla ya kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo huu ni mfano ambao napenda niulinganishe na sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tayari tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kwamba tuko hapa duniani, lakini Mungu ametuweka hapa tukiwa tayari tuna ushindi. Ameshatupa tuzo ambayo tunakaa nayo. Tukiwa ofisini tayari una tuzo ya ushindi. Ukiwa kwenye biashara yako, kwenye lile duka, una tuzo ya ushindi. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vinaonekana kwamba vinatishia biashara yako.
Vinatishia ndoa yako, vinatishia masomo yako, vinatishia sijui kitu gani ambacho unakifanya, lakini una tuzo kwa sababu ulimwamini Yesu na kwa sababu zingine ambazo tutaenda kuziangalia hapa. Kwa hiyo usipozingatia yale maelekezo ya mwenye mamlaka kwenye yale mashindano, ukajaribu kupigana, utapoteza tuzo yako, utapoteza ushindi wako. Kwa sababu hata wale maadui wanaokuja kushindana na wewe watakuwa na nguvu, kwa sababu tayari umeshakiuka maelekezo uliyopewa. Lakini kama ungeweza kusimama kama vile ulivyoambiwa kwamba mimi nitadili nao, kila atakayekuja kushindana atakuwa hana nguvu. Kila atakayejaribu kuinuka dhidi yako atakuwa anadhibitiwa kule kule aliko, ili wewe uzidi kutangaziwa ushindi. Anashughulikiwa na watu ambao sio wewe tena. Ile nguvu, ile mamlaka iliyokuambia tayari nimekupa ushindi, wewe nenda tu, nenda tu ili kudhihirisha ule ushindi. Ile mamlaka ungeitii. Ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi, kama tunaweza tukaamua kumtii aliyetuweka duniani hapa, ambaye tumemwamini, ndivyo vita yetu itakavyokuwa rahisi. Ndivyo mashindano yetu tunashindana huku tukiwa tumeshashinda, kwa sababu ya kile ambacho nitaenda kukushirikisha hapa. Kwa hiyo umekusudiwa kushinda kwa namba moja hiyo ambayo nimeshaisema kwenye utangulizi, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kama umeokoka, maana yake wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana Mtakatifu napenda kuisema mara nyingi kwa sababu ina msingi mkubwa wa imani yetu. Yohana Mtakatifu pale ya sura ya kwanza ile mstari wa 11, neno la Mungu linasema alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Lakini mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, kama wewe umeokoka, umemwamini Yesu, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wewe ni mshindi. Twende tukasome pamoja katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, ukisoma ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo nataka uchukue kile kipengele cha kwanza nimekuambia kwamba umekusudiwa kushinda, umeshakusudiwa kushinda kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu nikakwambia ni nani? Ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Na hapa neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 inathibitisha hicho kitu ninachokwambia, ule mstari wa 4, ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Tunaposema ulimwengu, maana yake ni vitu mbalimbali, ni mkusanyiko wa vitu ambavyo viko kinyume na sisi, vinavyotupinga, vinavyopinga afya, vinavyopinga mafanikio ya kifedha, vinavyopinga mahusiano, vitu vyovyote ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu kwa maisha ya watoto wa Mungu. Mungu alikusudia watoto wake wavishinde. Haleluya! Tumezaliwa na Mungu. Na kama tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa na Baba mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kutushindia. Na amesema kila aliyezaliwa na yeye anaushinda ulimwengu. Kushinda ulimwengu sio kwamba unatolewa ulimwenguni, unakaa ulimwenguni ukiwa mshindi, na ili ya kwamba uweze kuishi maisha ambayo unayafurahia kama Mungu alivyokusudia. Lakini umekusudiwa ushindi kwa sababu gani? Namba 2, kwa sababu unamwamini Yesu. Haleluya. Ulipomwamini Yesu, tumesoma katika hicho kipengele. Ukiangalia ule mstari wa 5 wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, mstari wa 5 pale anaendelea mbele anasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaenda mbele unakuta kwamba hiki kitu kinasisitizwa, kumwamini Yesu unakuwa mwana wa Mungu. Lakini ukiwa mwana wa Mungu huishi tu kuwa mwana wa Mungu, unakuwa mshindi. Na ndiyo maana mahali pengine kwenye Ufunuo neno la Mungu linasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kuna watu wengi tunaweza tukawa tunaitwa leo watoto wa Mungu kwa sababu tumeokoka, lakini hatujitambui nafasi yetu kama watoto wa Mungu. Tunaishi kama watumwa, tunaishi kama watoto wa watumwa. Utakumbuka kwenye Biblia Yesu Kristo alitoa mfano wa mwana yule mpotevu. Aliishi nyumbani kwake na kila nyumbani kwao na kila kitu, lakini alipojiona ya kwamba anaweza kujitegemea, anaweza kuishi peke yake, akaamua kuomba kibali cha kwenda kuishi mbali. Akaenda kutapanya mali, mambo yakawa tofauti na vile ambavyo mambo yalikuwa mazuri nyumbani kwao.
Ndicho kinachotokea leo. Tumeokoka, tumekuwa watoto wa Mungu, tumezaliwa na Mungu, lakini hatutaki kuabide, kuishi katika ule uzaliwa wetu wa kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunakuwa ni kama watoto wana wapotevu, tunakuwa kama wale ambao wanazulula zulula, na hivyo adui anajichukulia kama sisi ni halali yake. Tunateswa na adui kwa sababu tumetoka mikononi mwa Mungu wakati sisi ni watoto wa Mungu. Kuna namna mbalimbali ambavyo watoto wa Mungu wanaweza wakatoka mikononi mwa Mungu, lakini tukimwamini, na imani inazaliwa mara moja ya kumwamini Yesu. Unamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kinywa chako, imani imezaliwa. Lakini hii imani inayozaliwa inatakiwa kulelewa. Kuna watu wengi, mamilioni ya watu Tanzania na ulimwenguni wamemkiri Yesu, yani imani ilizaliwa ndani yao, lakini haikupata malezi, ilikufa kwa sababu ya kutokaa katika zile kanuni za wana. Wana wa Mungu wanaishi namna gani? Wana wa Mungu wanasemaje? Wanaongeaje? Maneno yao yako vipi? Wanajitambulishaje kwenye ulimwengu? Ni lazima kuendelea kujitambulisha kama watoto wa Mungu. Ni lazima kuongea kama washindi. Ni lazima kuishi kwa kujua ya kwamba tayari tuna tuzo ambayo hatutaki kuipoteza. Hatutakiwi kuipoteza. Tuzo ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenye kuushinda ulimwengu ni yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni kitu ambacho kinamhuzunisha Roho Mtakatifu wakati ambao tuna struggle, tunapambana na vitu ambavyo Yesu alishashinda kwa ajili yetu. Tunapambana kutafuta vitu ambavyo tunavyo. Unatafuta tuzo ambayo unayo. Ni mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ni mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Namba 3, umeshakusudiwa kushinda kwa sababu wewe si wa asili. Uliokoka, ulimwamini Yesu Kristo, ukawa mtoto wa Mungu, ukazaliwa mara ya pili, ukazaliwa kiroho. Ulipozaliwa mara ya pili, umekuwa sio wa asili. You are not natural, you are supernatural. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni supernatural, una uwezo wa kuvitisha vyovyote ambavyo ni natural. Na natural ndio vingi vinavyotutesa, yani vitu vya asili, vitu vya kuonekana ndio vinavyotutesa, ndio vinatuogopesha, ndio vinavyotusumbua. Watoto wa Mungu hawatakiwi kusumbuliwa na vitu vinavyoonekana. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuyatafakari yaliyo juu Kristo aliko, kwa maana kwamba yaliyo juu ni uwezo wa Mungu katika kila kitu. Yaliyo juu ni mamlaka kubwa ambayo Mungu ametupa. Yaliyo juu ni uwezo wa kufanya mambo ambayo kwa kawaida kibinadamu huwezi. Ndio Mungu anatuambia tuyatafakari, na kama tunayatafakari, tunayatafuta. We soak ourselves into the power of God, into the mighty hand of God. We just want to abide in him. Tunataka kila wakati tuwe engulfed, tuwe tumezingirwa na nguvu ya Mungu. Ni kitu ambacho tunatakiwa kulipa gharama kila wakati. Neno la Mungu linasema ya kwamba imetupasa kujitwika msalaba na kumfuata kila siku. Ni kitu ambacho ni kigumu, wengi tunakishindwa kwa sababu tunataka kurahisisha mambo, lakini Mungu amesharahisisha mambo kwa kumleta Yesu Kristo. There is no way tunaweza tukarahisisha mambo on our own, kwa sababu hatuna nguvu za kuweza. Wakati mwingine maadui wanatisha, wanaogopesha kwa idadi yao na kwa nguvu yao. Inawezekana tusiweze, na hatuwezi kwa miili yetu, hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa ufahamu na nguvu zetu, lakini kuna anayeweza kwa niaba yetu na ambaye tayari alishashinda. Tuko hapa tu duniani. Unajua kuna wakati fulani Yesu akaomba maombi akasema ya kwamba siombi uwatoe duniani. Wakati mwingine kwa sababu ya kushindwa, kwa sababu ya kufikiri kwamba we are useless, yani hapa duniani tupo tupo tu, tumekaa kama kusubiri kwenda mbinguni, lakini kumbe kuna kazi ya kufanya. Sio tu kazi ya kufanya, we are here to enjoy. Mungu amekusudia tuishi maisha ambayo tunatawala, ambayo tunamiliki. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika ile Ufunuo ya kwamba umestahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake, kwa sababu ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha. Ile Ufunuo wa Yohana sura ya 5 anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Lakini watu wangapi tumeokoka hatumiliki? Sisemei kumiliki mali, na hiyo inaweza ikawa ni kitu mojawapo, lakini kumiliki, kuwa na mamlaka, kuwa na nguvu za kuamrisha, kuwa na nguvu za kuappropriate, kupata ku access, kupata yani kupata fursa ya baraka za Mungu zikija maishani mwetu. Ni vitu ambavyo Mungu vinampendeza. Mistari mingi sana, maeneo mengi sana Yesu amesemea jinsi ambavyo Mungu anapenda tufanikiwe. Mungu amekusudia tuwe sisi ni watu wa kuuharibu ufalme wa Ibilisi.
Huwezi kuharibu ufalme wa Ibilisi kama bado uongei kama mtoto wa Mungu, kama bado unajiona umepigika. Watu wamezoea kusema maisha ni magumu, lakini maisha haya sio ya kwako. Ukisema maisha ni magumu, una kiburi kwa sababu unafikiri unayaweza kwa nguvu zako. Unaposema maisha ni magumu, Mungu umemweka wapi? Umemweka kwenye nafasi gani? Kwa sababu Mungu anaweza kuyapangua magumu, anaweza kurahisisha mambo. Badala ya kusema maisha ni magumu, mtumishi wa Bwana, mpendwa unayenisikiliza, jitie moyo, jifunze kusema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kama inavyosema ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Usipendelee sana kusema maneno ambayo unasema kwamba ndio watu wataniona kwamba mimi ni mnyenyekevu, wakati kumbe unakiri udhaifu wa Mungu. Usikiri udhaifu wa Mungu, kwa sababu Mungu sio dhaifu. Kiri nguvu zake. Nguvu zake zipo kwa ajili yako kuzikiri. Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaamini tunanena. Kama unaamini kwamba Yesu ni Mungu, unaamini ya kwamba Mungu ana nguvu, unaamini ya kwamba Mungu ana uwezo, kiri huo uwezo. Usiseme ya kwamba ninaamini ndiyo moyoni, alafu kinywa chako kinasema tofauti. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mwenye kushinda ulimwengu ni yule anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ulipoamini Yesu ni mwana wa Mungu, ulipata nguvu za ajabu sana zinazoweza kukutoa kwenye ugonjwa, nguvu za ajabu sana zinazoweza kuthreaten, kuwatesa, zinazoweza kuwashangaza na kuwakwamisha kila aina ya wachawi, kila aina ya nguvu za giza zinazokutafuta. Ulipata nguvu ya ajabu, ulipata mamlaka ya ajabu. Ile mamlaka iliingia ndani yako ili ukae nayo. Okay. Kwa sababu wewe sio wa asili, umezaliwa mara ya pili ulipookoka, ukatoka kwenye uwezo wa nguvu za mwili ukaingia kwenye uwezo wa nguvu za roho, kwa sababu neno la Mungu linasema katika ile Mathayo Mtakatifu, haleluya, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, bali kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na sisi kwa sababu tumezaliwa kwa roho mara ya pili, maana yake ni roho, na tuna uwezo wa kuoperate kwa namna ambayo haitambulikani kiroho roho. Haleluya, kiroho. Na yote yanawezekana kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi, na Mungu ambaye ana mamlaka yote. Umesha kusudiwa kushinda namba 4, kwa sababu ndani yako kuna nguvu inayozidi nguvu za wapinzani wako, kama inavyosema ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, aliye ndani yenu nyinyi watoto wadogo mmemshinda kwa sababu mmewashinda adui. Anasema mmewashinda kwa sababu ni wengi wa aina mbalimbali, wenye nguvu mbalimbali. Anasema mmewashinda kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mungu anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia kwamba kuna connect hapo sasa. Ulipookoka ulizaliwa mara ya pili, ulitoka kwenye uwezo wa kimwili, ulitoka kwenye kuoperate kama mtu wa mwili mwili, kwa sababu kama ukioperate kama wa kimwili manake ni wa dunia, unategemea nguvu zako ili unategemea akili zako ufaulu, unategemea nguvu zako ili uweze kile na kile, unategemea mamlaka na uwezo wako kwa ajili ya hiki na hiki na hiki, unaweza ukajilinda wewe mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini ulipozaliwa mara ya pili haujilindi. Na kwa sababu hujilindi, ile nguvu ambayo inakulinda inafanya kazi kwa niaba yako ni kubwa sana kuliko binadamu yoyote. Yaani hakuna binadamu anaweza kusaidia kama hiyo nguvu. Ile nguvu inaoperate kwa namna ambayo haionekani, lakini inasababisha mambo makubwa ambayo yanaweza yakaonekana kwa jinsi ya mwili. Ndio maana mtu akipona wanasema sasa ameponaje? Mbona amepona bila dawa? Hapa ni mambo ya kichawi. Yaani hata watu ambao hawamwamini Mungu wanaamini ya kwamba kuna nguvu isiyoonekana ambayo ina nguvu sana. Sasa badala ya kuamini kwamba kuna nguvu isiyoonekana ambayo ina nguvu sana, na hiyo nguvu isiyoonekana ambayo ina nguvu sana ni Mungu, wanaamini kwa ajili ya wachawi, kwa sababu wachawi ndio wanaona wako available, ndio wanaojitangaza tangaza. Lakini tungejua ya kwamba Mungu aliyeketi katika kiti cha enzi na ambaye alikuja katika mwili kama kwa njia ya Yesu Kristo, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, anasema alituambia ya kwamba nikienda nitawaletea msaidizi. Sasa unaweza ukawaza kwamba hii nguvu inakaa wapi? Hii ya Mungu aliye hai tunayoambiwa tuiamini inakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu, na ile inayokaa ndani yetu ndio huwa inaamrisha mambo yatokee katika ulimwengu wa kuonekana kwa ajili yetu, lakini haiamrishi kwa namna ya akili. Ndio maana ukitaka kumwamini Mungu, stopisha akili yako. Neno la Mungu linasema katika ile Mithali sura ya 3 mstari wa 5 ya kwamba tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, wala tusizitegemee akili zetu. Anasema katika njia zako zote zote, oh my God, zote Mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako, atakusucceed, atakufanya ufanikiwe, atakupitisha mahali ambapo sio rahisi kupita, atakuwezesha kuweza mambo ambayo ni magumu na ni vigumu na hayatambulikani kwa namna ya kibinadamu. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, na anapolituma neno lake hutuponya, anatupa maarifa, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa, kama nilivyokuambia kwenye ile Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunapopata maarifa kwa kipindi kama hiki na vipindi vingine unavyojifunza kanisani kwako, usisahau kuzingatia kwenda kanisani unakuabudu. Kazana kama wanamwamini Yesu kwa Mwokozi, kazana kujifunza. Jifunze, kaa chini ya mchungaji wako jifunze, kaa chini ya viongozi ambao wamekutangulia, wanaojua Mungu, ambao wamejifunza mambo ya Mungu, ujifunze na wewe uendelee kukua, kwa sababu maarifa ndiyo yanayotupa ushindi. Maarifa ya neno la Mungu, ambayo neno la Mungu ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ni Roho wake Mtakatifu, anakaa ndani yetu kwa namna ambayo haonekani, kwa namna ya roho, na sisi kwa sababu ni wa roho tuna connect, tunaweza kuishi, anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake, tunakuwa tumechanganyikana na hatuishi kwa faida yetu, tunaishi kwa faida yake. Haleluya! Natamani sana Mungu atusaidie kuishi hii imani ambayo tumeisema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia, na ndio maana tunaweza tukashinda. Ndio maana umejitabisha muda mrefu, na inawezekana unasema mbona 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 mimi, mbona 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 mimi, lakini haujachelewa. Huu ni wakati ambao unaweza ukabadilisha mtazamo wako na ujione kama mshindi. Ukijiona kama mshindi, anza kubadilisha unavyoongea. Ukijiona kama mshindi, anza kubadilisha unavyo associate. Marafiki wako zako ni wa aina gani? Mwingine una struggle, hauwezi kutoka kwa sababu aina ya marafiki wanaokuzunguka ni marafiki waamini katika Mungu au wanaamini katika Mungu kwa mkumbo tu, hawajajua hasa Mungu ni nini na anaweza kufanya nini na ana nafasi gani kwenye maisha yako. Kwa hiyo ushindi unaotamani tayari unao, tayari una ushindi kwa sababu ya hizo nne nilizozisema. Lakini pia umeshakabidhiwa, ni vizuri ujue umeshapewa huo ushindi ulipookoka, ulipomwamini Yesu, ulibadilishwa ukawa mtu tofauti. Na ulipobadilishwa, ili kwamba ulipokuwa mtu tofauti ukawa wa kiroho, Roho Mtakatifu akaona amepata makao. Neno la Mungu linasema anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, epuka kusumbukia maisha na usikubali uongo wa ibilisi, wala usikubali akutishe, maana tayari umesha mshinda. Neno la Mungu linasema katika ile waraka wa kwanza wa Petro ya kwamba ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kama simba afanyaje? Angurumaye. Anabahatisha bahatisha tu. Anabahatisha, anaunguruma nguruma. Alafu sasa unakuta mtu ambaye ameokoka naye anatoka anakimbia kimbia. Ibilisi kama simba anamlalua. Lakini kama tungekuwa tumekaa imara, hauna hofu, umekaa ndani ya Yesu, unajua kwamba hata kama leo kitu hakiko sawa hiki na hiki na hiki, lakini Mungu ninayemwamini atanitendea. Hili ninalopitia, hili jaribu ninalopitia la kukosa fedha, kukosa ada ya watoto, hili jaribu ninalopitia la ugonjwa unaojirudia rudia, hili jaribu ni ili Mungu atukuzwe. Atukuzwe kwa nini? Sio atukuzwe kwa sababu nitakufa, sio atukuzwe kwa sababu watoto wangu watafukuzwa. Atukuzwe kwa sababu atafanya mlango wa kutokea, atafanya njia. Wakati ule wa Martha na Mariamu wanamwambia Yesu, ungekuwepo kaka yetu asingekufa, maana alikuwa ni rafiki yako, tunajua ilitakiwa wewe uwepo tu ili asife. Lakini Yesu Kristo akasema wakati wanamletea ule ujumbe, akasema ni ili Mungu apate kutukuzwa. Hakuwa anamaanisha kwamba Mungu apate kutukuzwa wakati nani? Wakati Lazaro amebakia kuwa kaburini. Lakini alipomfufua ndio utukufu unapokuja. Unapokuwa uko chini leo, utakapoinuliwa kesho ndio utukufu wa Mungu unapokuja. Usikate tamaa kwa sababu leo uko chini. Usiwahusudu wale ambao wametumia njia zisizo za Mungu kufika, kuinuka, kuendesha magari na kufanya vitu kama hivyo. Jua kwamba kwa kupitia Mungu, kupitia nguvu yake, hata wewe unaweza ukaendesha gari, hata wewe unaweza ukawa na nyumba yako, hata wewe watoto wako wanaweza wakasoma. Usikate tamaa wala usimpe ibilisi nafasi. Neno la Mungu linatuambia Mathayo sura ya 6:25, msisumbukie maisha mle nini, hayo ni makatazo. Lakini pia Mathayo 6:27, Mathayo 6:27, ni yupi akijisumbua aweza kujiongeza? Neno la Mungu linatuambia hapo, linaturahisishia jambo, linatuondolea stress za kujisumbua. Neno la Mungu linatuambia usisumbuke. Nimesoma, najua Najua kusoma usiku, najua kukesha nikiwa nasoma, lakini moyo wangu unajua mafanikio yanatoka kwa Mungu. Ndicho ninachosisitiza. Sisemi tuwe wavivu, sisemi tuchukulie kirahisi kila jambo, kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama wewe ni mwanafunzi, mwanachuo, sijui wa level gani, soma tena soma kwa bidii, lakini na kushauri usimweke Mungu pembeni eti kwa sababu unasoma kwa bidii. Lakini pia nafahamu mtumishi mmoja wa Mungu aliniambia kwamba kwa miaka 10 sijawahi kukosa ibada, na kwa hiyo miaka nikiwa chuo nilikuwa sikosi ibada eti kwa sababu sijui ya mitihani wala nini, lakini alikuwa wa kwanza darasani kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Kwa hiyo sio objection kusoma kwamba unamweka Mungu kwanza pembeni nikimaliza. No, maisha kusoma au kujiendeleza ni maisha yote. Kwa hiyo ni lini sasa utamwamini Yesu na kumzingatia kama unasema kwamba mimi bado nasoma mpaka nimalize shule? Kusoma ni maisha yote. Unaweza ukasoma tu mpaka ukawa na mvi, ukawa mzee na bado unasoma. Kwa hiyo sasa ukijidanganya kwamba bado unasoma, basi wewe labda una mpango wa kusoma kidogo. Lakini kama una mpango wa kusoma sana, wewe na ma PhD na ma PhD, mweke Mungu mbele ili kwamba uwe naye maisha yote na wajukuu wako waweze kufaidi elimu yako ya uprofesa na vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo ile waraka ya kwanza Yohana 3:8, mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Yesu asingedhihirishwa, watu tusingeamini ya kwamba kumbe inawezekana kushinda ukiwa unaishi kama mwanadamu, kwa sababu alikuja akawa kama mwanadamu ili aonyeshe jinsi ambavyo anaweza akashinda na hakutenda dhambi. Sio hivyo tu, akataka kusisitiza, akakubali kufa, akaufanya mwili usiwe na thamani ili kusudi sisi maisha yetu leo yawe na thamani, ili tuweze kuzaliwa upya ndani yake na tuweze kufanya yale ambayo kwa namna ya kawaida ya asili tusingefanya. Luka 10 mstari wa 19 anasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakachowadhuru. Jitie moyo katika Bwana na Mungu anakupenda. Ubarikiwe sana kwa kunitazama, kwa kushirikiana na mimi katika kujifunza hili neno la Mungu, na Mungu akubariki, akuongeze, akutetee, akupiganie. Ni shauku ya moyo wangu na ni maombi yangu ninapokuwa nikiombea kanisa na kuombea na wewe ambaye unamwamini Yesu, ya kwamba ushinde na uishi maisha ambayo hakika Mungu alikusudia uishi. Ubarikiwe na Mungu anakupenda tena anakupenda sana siku zote. Amen.